Here for political parties. I'm not here because of anybody. I'm here because of my nation. I am crying for my nation. I am not interested with any political party. I am a Kenyan. I am not defined by political parties. I am defined by being a Kenyan. Niko na ID imeandikwa Kenyan. Niko na passport imeandikwa Kenya. Passport yangu haijaandikwa DCP, haijaandikwa UDA, haijaandikwa ODM, imeandikwa Kenya. Sema mimi ni Mkenya. Yes. Sasa nataka mchungaji mmoja. Mchungaji. Shika mic.
Yes. Baba wetu, katika jina la Yesu tunaombea amani ya Kenya, tunaombea utawala ulipo, tunaombea utawala ambao utakaingia, tunaomba Kenya, north of Kenya, peace, north of Kenya, south of Kenya, peace, west of Kenya, peace, south of Kenya, peace, all the 47 counties, peace in Kenya, all our humbats, peace, all our airports, peace, all our armies, peace, all the ruling council, peace. We pray for peace. All the governing councils, we pray for peace. Pray for peace in our young men. Pray for peace in our children. Pray for peace in our women. Peace in our men. Pray for peace. Peace in our county. All the 47 governors, we pray for peace. All the 47 counties. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Sasa nataka niwatume kazi. Nikitaja mtu tunasema peace. Sifuna, Gachagua, Ruto, peace, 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 peace. Tunataka amani kutoka kwa kila mtu. Asijaribu kufanya kitu mbaya, asijaribu kufanya. Tutamwendea bedroom, tutamwendea kwake. Mtu yoyote atasababisha machafuko, tutamwendea, tutamwendea. Tunasema peace, peace. Bwana, peace, peace. Thank you. Huyo mwingine burusha. Yeah? Nini? Burusha. Burusha. Nasikia tu na yeah. Amani. Makofi. Makofi. Thank you. Thank you. Sasa mnaweza kushuka. Wachungaji wote washuke. Nibaki na Rufftone. Nibaki na Rufftone. Yeah? Nani? Nani? Eh? Hatumtaki. One time. Yeye ni one time. Sema one time. Kenya ni one time. Kenya ni moja. Kenya ni moja. One country. One nation. Tuwekee ile wimbo inasema let's get together and feel alright. DJ, let's get together and feel alright. DJ, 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 Rufftone, uko nayo? Let's get together and feel alright. Get together and one love, one nation, one country. Kila kitu ni one. Kila kitu. Thank you. Sasa sikilizeni. Sasa tusikilize. Tulieni kidogo. Yes, yeah.
Tusikilize mchungaji tafadhali, tutulie dakika moja tu tumsikilize tafadhali.
Yes. Sikiliza sasa.
Tusikilize.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ya nataka nikwambie hivi, kabla nikuje hapa, kabla nifanye nini, mimi ndio nilikuwanga kiongozi wa kundi maharamu la Mungiki. Unanielewa? Nilipenda vita sana, nilipenda vita sana. Mimi ndio baba yenu. Yeah? Ijaisha? Baada ya kufanya hasuli yote ya Mungiki, nilijipata sina maana katika nchi hii. Sina kitu nimefaulu nacho. Nikaona amani ni kitu ya maana sana. Ndio kwa maana nimekuja kukutangazia. Baada ya kuokoka, nikabadilishwa, nikakuwa mtu mwingine tofauti. Katika mahali hapa tuko hapa, nilikuanga nalala hapa kama chokora, nikiwa mwizi wa pickpocket, nikiwa mwizi wa kubeba mafi na mkono, nikiwa mwizi wa kupiga watu ngeta. Hapa hapa tuko hapa. Hapa tuko hapa. I was a thief, a dangerous thief. Hapa ndio nilipata bunduki yangu ya kwanza, na tukashikana na kina Wanogo na kina Rasta, tukaenda tukakata benki nyingine iko hapa juu, tukapata 20 million. Lakini sikupata amani, sikupata upendo, sikupata kuishi vizuri, hadi wakati nilikaja nikageuka, nikaambia Yesu, ingia kwa maisha yangu unisaidie niishi vizuri. Na kutoka siku hiyo Yesu akaniambia, nenda ukatangaze amani, ambia watu wangu ninawapenda, ambia watu wangu ninawadhamini, maana hakuna mtu alizaliwa mbaya, kila mtu ni mzuri. Hakuna mtu alizaliwa akiwa goon, hakuna maguna, hakuna mwizi, hakuna jangili, sisi wote ni watoto wa Mungu. Ndio kwa maana nimekuja hapa siku ya leo kukuambia you have a chance to become a son of God. Kubadilisha maisha yako, uishi. Mungu ana uwezo wa kukubadilishia maisha yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukwambia tangaza amani. Hatukuzaliwa ndani ya vyama, hatukuzaliwa ndani ya ukabila, tulizaliwa kama Wakenya. I never chose to be a Kenyan. I never chose to be a Kikuyu. I never chose to be where I am. I came to this country because God wanted to be here. Mungu alitaka nikuwe Mkenya, Mungu alitaka nikuwe hapa. Mungu alitaka na destiny yangu na akaipanga na amenilete hapa leo nitangaze amani, nikwambie Yesu anakupenda. Wangapi wanaamini Yesu anawapenda? Ukienda ugoogle jina Ndura Waruinge, utajua mimi ndio nilikuwa mkubwa wa majambazi wote. Lakini licha ya hayo yote, I never made it in life until I came back to Jesus. Ndio nilikuja kujua there is a secret. Sema there is what? There is a secret in knowing Jesus Christ. How many of you uko hapa ungetaka Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako? You will want to be saved. Uitwe Mkristo. Hii mashida zikuondokee. Hizi matatizo zikuondokee. Inua mkono wako juu kabisa. Inua mkono wako juu. Ungetaka kumgeukia Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako kama Ndura, ugeuke ukaenda ukahubiri kama Ndura na ukuwe na kanisa kama Ndura. Pigia Yesu makofi. Yes. Inua mikono yako wewe ambao unataka kuokoka, nataka kukuombea sasa. Na Mungu atakujalia neema. Mimi natembeanga dunia yote. I preach to kings, I preach to presidents, lakini nilitoka hapa tu Kirogoni. Hapo Kirogoni ndio nilikuwa navaa ma compact zangu. But when God came, he changed my life. You want to receive Jesus, inua tu mkono wako. Mikono miwili, inua mikono miwili. Yes, na nikakuwa tajiri. Nikakuwa mtu ambaye ni sonko mzuri. Yes. Hata wewe utakuwa tajiri. Yes, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba msamaha wa dhambi zangu, uweze kunisamehe. Nikuwe mtoto katika nyumba yako. Ambia shetani, shetani, hauna mamlaka mengine katika maisha yangu. Kutoka leo mimi ni wa Yesu, nitamtumikia Yesu, maana ni yeye peke yake anajua kubadilisha, anajua kuchange, anajua kubadilisha. Sema amen. Sema amen.
Muulize mwenzako, mimi sasa ni Mkristo, utadu?
Mimi ni Mkristo, utadu?
Sasa mwambie mimi ni Mkristo, utadu?
Mimi ni Mkristo, utadu? Ruto.
Nataka niwaalike siku ya Jumanne, wale wote mmeokoka. Pale mbele kuna nyumba inaitwa Coffee Plaza. Wangapi unajua Coffee Plaza? Coffee Plaza. Ukuje ghorofa ya kwanza saa 4 asubuhi, tutakutana na wewe, tuzungumze na wewe, uniambie ungetaka nikusaidiaje. Yeah? Sorry? Hapo ina coach. Hapo Jumanne saa 4 ukwe hapo umekaa chini. Hata kama unavuta bangi ukuje. Hata kama unavuta guru ukuje. Hata kama wewe ni mwizi ukuje. Mimi nilikuwa kama wewe, lakini Yesu akanibadilisha. Nilikuwa navuta bangi, Yesu akaniondolea. Nilikuwa nakunywa chang'aa, Yesu akaniondolea. Nilikuwa mwizi sugu, lakini Yesu, mimi nilikuwa nakaa na bunduki 6, lakini Yesu akaniondolea. Nimepigwa risasi 12, lakini si kufa. Yesu akaniambia unaenda kuhubiria watoto wangu na uwabadilishe na uwasaidie. Sikiliza, nilikuwa naiba shilingi 15. Nilikuwa na sana kutoka kwa vibeti. Saizi leo ni wangapi umeiba? Kama uko hapa na umeiba leo, inua mkono. Kama uko hapa na umeiba. Yes. Yeah. Yes. Nitakuona. Nitakuona. Wewe kuja. Kama unajua leo umeiba kuja. Kama unajua umeiba leo kuja. Mlete tu, mlete. Mlete tu. Mtafutie njia. Mtafutie njia. Mtafutie njia. Kuja kama umeiba leo. Kama umeiba leo. Panda. Zile security. Huyo mmoja peke yake ndiye ameiba. Kuja. Kuja hapa, panda pale. Panda pale. Tulieni. Wewe. Tulia, tulia. Wakuje hapa. Wakuje hapa. Umeiba nini? Kuja. Umeiba 200? Lete zote, lete zote zile uliiba. Lete zile zote umeiba. Na wewe hapo umeiba nini? Iko wapi? Ulikula? Kuja. Huyu pia ni mwizi. Kuja. Mlete. Wawekeni hapa nyuma, wapangishe hapa laini. Tukatuombea hawa watu. Hapa pia msichana, kuja hapa. Yes. Mlete, mlete tu hapa. Mwingine ameiba. Umeiba nini? Umeiba nini? Umeiba nini? Kuja. Umeiba nini? Rudisha hapa.
Umeiba nini?
Wametosha, wametosha.
S24.
Wametosha.
Umeiba nini?
Wametosha.
4. S24.
Angalia, nitakuona. Nitakuona.
S25.
Eh?
S25.
Nimeiba simu ji. Umeiba simu Jivanji. Na wewe uliiba nini?
S25.
Eh?
S25.
S24? Simu Samsung.
Samsung.
Ulipeleka wapi? Eh?
Roje.
Uliuza wapi?
Mimi
Kwa Vaite. Uliuza kwa Vaite?
Tuko pale chini.
Wewe uliuza kwa nani?
Mimi yangu niliuza Limuru.
Limuru. Wow. Wewe uliiba nini?
Mtu ameangusha 20 na nikachukua.
Ah, sawa. Walete hapa mbele. Walete hapa mbele. Panga laini. Wacha na simu kwanza. Wewe Kwa niaba ya waizi acha, tumesikia. Acha kiherehere. Umesikia? Sasa kiherehere tena. Sikiliza na mnyamaze. Yes. Sasa pigeni magoti yenu hapa chini. Kwa niaba ya waizi wote. Kwa niaba ya nani? Ninataka kuvunja madhabahu ya wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo Rufftone, kwa sababu haukuanga mtu mzuri.
Mimi nilikuwa msee wa kuimba kwa maklabu, Carnival, ma F2, Simas, hizo zote.
Ombea hawa vijana.
Kwa hivyo tuwaombe, si ndio?
Nyosheni mikono. Kila mtu anyoshe mikono yake hapa. Kila mtu. Ukiona mtu anyoshi, yeye ni mwizi. Haya, nyosheni mikono yenu hapa. Ile wakiombewa, wakibarikiwa na nyinyi mtabarikiwa. Hawa mimi nitasimama na wao mpaka wabadilishe tabia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Rufftone.
Haya, tufunge macho tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Tunanyenyekea mbele zako tukisema kwamba sifa na utukufu upokee, e Baba. Sisi sote umetuunda kutoka kwa udongo, hakuna aliye juu ya mwingine. Leo vijana hawa wamekiri mbele yako ya kwamba wamepata kuiba. Baba, hakuna yule ambaye huwezi ukaokoa. Kama ulimwokoa Sauli ukamfanya Pauli, tunaweka hawa vijana mbele yako. Tunaomba tafadhali ung'oe mizizi ya uwizi, mizizi ya miadarati, mizizi ya uasherati, mizizi ya uongo, mizizi ya kifo. Tunaing'oa yote katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa Apostle Waruinge na huduma ambayo umempatia. Baba, mpe nguvu ya kusimama na hawa vijana. Leo hii tunachukua picha zao, tunachukua filamu zao, na mashahidi Nairobi nzima wanatazamia pale wameanzia. Ukakapo wainue, wawe walimu, wawe madaktari, wawe maloya, wawe mapresident, wewe utapokea sifa. Na tunasema ni asanti kwa kuvunja minyororo ya uwizi. Tunaomba machache katika jina la Yesu tukisema amen.
Amen. Wapigieni makofi. Sasa ushers wachukue twende nao pale nyuma. Wachukue twende nao. Wale wa Masai wako wapi? Wale Masai, kuna bishop hapa, archbishop ama bishop? Kuja. Simama hapa. Walter, kuja hapa. Unajua, nataka kusema hivi. Nisikilizeni hapa, ni muhimu sana. Nairobi ilianzishwa na Wamasai. Jina Nairobi linaitwa Nairobi Engare, maji baridi. Hawa Wamasai ndio wamefunga maisha yetu. Maana walileta ng'ombe hapa na wakakuwa ni kama sisi hatuwezi kubarikiwa bila hawa. Ndio unaona wakizunguka huko, ni ndugu zetu. Kwa niaba ya Wamasai nataka ufungue watu wote wa Nairobi waondoke kwenye minyororo ya Wamasai wakae kama Wakenya. Sijui wewe ndio utafanya hivyo ama ni nani? Wewe ndio baba. Mpatieni microphone. Nataka uombe maombi ya kufungua Mkikuyu, Mkamba, Muhindi, Mjaluo, watu wote wa Kenya ambao wako ndani ya Nairobi uwafungue, maana Wamasai watangulizi wa hapa ndio waliotufunga, ndio maana hatujielewi sana. Mnajuaga hivyo? Ulikuwa unajua hivyo? Sasa fungua watu.
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu nimesimama hapa kama mtumishi wako. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mtu aliyeingia jiji hii, najua pengine tulipopita hapa kama jamii ya Wamasai, kuna pengine Jehova Mungu wa Israeli ya kwamba vitu vilitajika, wengine majina yalitajwa na wengine pengine kuna vitu vilifanyika na watu wakakuja hapa. Leo hii Jehova tunawafungua, tunafungua kila kabila iliyo hapa, Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba na Mkisii, hata Mluya, hata Mtaita, hata Wagiriama, wote tunawafungua. Tunasema Jehova wafanikiwe, tunasema Jehova washike pesa, Jehova wanyakue mashamba, waishi na Nairobi Jehova, kama pali hapa tenejo pankare Nairobi kama nyana pooki ng'ae tenewueji njoo lepie oitoriani na Yesu kaisho nkisisa naisho nkanyit kinarikino nkisisa Laitoriani. Ninasema ni asante kwa sababu jamii hizo utawainua, watamiliki magari, watamiliki manyumba na Jehova watafanikiwa, na country yetu itakuwa na amani. Tunatangaza amani, tunatangaza Jehova, hakuna kupigana katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Thank you.
Makofi kwa Yesu.
Sasa mama, nena neno la baraka kwa watu wa umewafungua. Wanenee neno la baraka. Kama mama. Ongea na Kimasai. Ni Kikale. Ah, huyu ni Mkale. Yes. Haya, nena baraka. Ongea na Kikale. Ongea na Kikale useme.
Ilosunot Jeiso. Abwote alen lang'atutab raini abaibai ako kongoi amun kakibur tugul kibagenge. Ngoberurok Jehova akoyotwok oret nebo borotet akondoiseiwok en kasisiekwok tugul cheoyoe. Kongoi.
Anasema hivi, watu wote wa Kenya, kwa niaba ya Wakalenjin wote, Kenya iko huru na hatutakaliwa na hatutanyanyaswa. Sisi ni Wakenya wote. Wangapi tunasema tumebarikiwa? Thank you. Thank you. Nataka mtu wa serikali. Mtu anafanya na county government ama serikali. Wako wapi Msiria? Ah, huyu anaitwa nani? Kuja hapa. Nyinyi ndio mnahubiriaga hapa. Simama hapa. Mnamjua huyu? Anafanyanga kazi gani? Ni boda. Si hawa ndio wanatufinyaga wakati mwingine? Ni watu wazuri. Si watu wabaya. Sasa yeye ndiye anahubiriaga mahali hapa. Si ndio? Nataka leo hapa ni Arsenal, watu wa Arsenal wanakujaga, watu wa sarakasi, watu wa vita. Nataka hii ground uipokeze wahubiri, ikuwe ground officially ya kuhubiriwa neno la Mungu. Wahubiri kujeni.
Baba Mungu, tunasema ni asante. Ni asante, nimesimama kwa hili pengo kama kijana, nimesimama kwa hili pengo kama mwana bodaboda. Mfalme alisema kwamba tukikuita utaitika. Asante maana umebadilisha wana bodaboda, umetubadilisha kama vijana. Mahali hapa ambapo huhubiri Injili mfalme, leo unapageuza hapatakuwa mahali pa siasa. Leo unapageuza hapatakuwa mahali pa sarakasi. Mahali hapa patakuwa mahali pa uponyaji. Wengi watakuja mahali hapa wakipokea uponyaji. Wengi watakuja mahali hapa wapokee kazi. Wengi watakuja mahali hapa wakafunguliwe. Wengi watakuja mahali hapa wapokee ndoa. Leo hii mfalme wa wafalme, kama mmoja ambao wanapiga ibada mahali hapa, na papeana mfalme wa wafalme katika mikono ya wachungaji. Sipeani katika mikono ya waganga, sipeani katika mikono ya wanadamu tu kawaida, ila mfalme wa ufalme ukatende baraka mahali hapa. Sifa na ibada zikurejelee wewe. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Sasa ya mwisho hii ya Mungu mnajua, wakati Kenya ilikuwa koloni ya mzungu, National Archive ndio wameficha siri zote ambazo walitutawala nazo. Nchi yetu imehifadhiwa hapa, destiny zetu zimefichwa hapa. Nataka wahubiri muinue mikono, tuitishe destiny. Inueni mikono yetu, niwaitishie destiny yetu, tuitishe destiny ya nchi yetu, ya vijana wetu, wa mama wetu, wa baba wetu, ambazo zilifungwa na mkoloni. Inua mikono yako juu, kila mtu ainue mikono juu. Muumba mbingu na dunia, Kenya wewe ndio unaijua, wewe ndio uliyeitenga, lakini kulikuja wakoloni wazungu wakachukua hatima yetu, wakachukua urithi wetu, wakaupeleka kwao, wakachukua kahawa yetu, wakachukua majani yetu, wakatuletea madawa ya kulevya, wakatuletea pombe, wakatuletea usherati, wakabadilisha hatima yetu, wakabadilisha maisha yetu.
Wakakuwa sisi ni washerati, sisi ni watu wa madawa ya kulevya, sisi ni watu wa kupigana. Lakini sasa kutoka leo, I reclaim my country. Ninaitisha nchi yangu, ninaitisha nchi yangu. Sema amen. Naitisha nchi yangu, tunaitisha nchi yetu. Sema Kenya, sema Kenya, Kenya, Kenya. Wewe ni mama yangu Kenya, wewe ni nchi yangu Kenya, na unakurudisha mikononi mwangu Kenya, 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 you are my motherland. Kila kitu kilichochukuliwa na wazungu, masomo yako, kahawa yako, utajiri yako, maisha yako, education yako, sifa zako, zote tunaziregesha. Ruka ruka mahali huko, useme zimeregea. Sema Kenya is free. Nataka tuimbe wimbo moja. It shall be permanent. Sema it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What we have done here, what we have done here, tumegeuza destiny yako. Hautakuwa chokora tena, hautakuwa masikini tena. Kila kitu chako kiliibiwa kikarudishwa. Kila kitu chako kilicholiwa na nzige kimeregeshwa. Maisha yako imeregeshwa. Vuvuzela ziko wapi? Vuvuzela.
Wapi vuvuzela? Leta vuvuzela, leta vuvuzela. Vuvuzela, vuvuzela. Hiyo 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 hiyo. Poa poa. Leta hiyo ingine bana, leta hiyo ingine. Leta vuvuzela.
Kuja, kuja hapa. Kuja simama hapa. Patiena mtu amekula vizuri. Yes. Simama naye hapa. Yeah? Kuja. Baba. Kuja. Wewe ni pastor. Yes, simama hapo. Nataka tutamsaidia. Tunamwambia 1 mpaka tutaenda 7. Tukifika 7 tutaruka juu. Tuseme it shall be permanent. Haya tuanze 1 wapuliza.